Bwana, bado tuko na DSJ TV na mimi ni Alin German, you can call me German the Lioness Voice. Na hapa niko na Manfongo, moja kati ya watu ambao wanapeperusha bendera. Ukiamba uende huku unaenda, ukiamba urudi huku unaenda, ukiamba uvue shati unavue. Bwana Manfongo ni aje?
Kama miaka ya Kobe.
Misha vipi? Ah, lakini mwanangu umepotea kinoma.
Sijapotea, ningepotea ungeniona hapa na
Kwanza toka mwaka jana umetoa nyimbo ya nili ile ya Shika Chini, sasa hivi hamna kitu mwanangu, ndio maana nimesema umepotea.
nijua labda umesema nimepotea, labda unioni. Mziki upo na kazi tumeziandaa zipo nyingi, tukanasubiri mwaka upinduke, na mwaka umepinduka ndo tunaanza kuachia ngoma moja moja ambazo tuzoimba na wasanii wakubwa kutoka Tanzania.
Ulifanya introduction ya video ambayo uliposti, lakini tukasubiri kusubiri na kusubiri, video haijatokea. Vipi hapo kwenye video ya Shika Chini inakuja lini?
Ya Shika Chini nitaiachia video yake, lakini kwanza kuna kazi inabidi niachie na Mr. Blue. Kwa hiyo ile pale ngoma nimeachia kama surprise tu kwa wadau wangu mradi ifike. Lakini sio kwamba niliachia official kabisa, niliachia tu kawaida. Kwa hiyo kuna kazi ambayo nakuja kuachia sasa hivi, nimeimba na Mr. Blue ambao ndo director sasa hivi anaedit, kwa muda sio mrefu naachia kazi yangu.
Lakini Manfongo tumeona kwamba ukimsupport sana Diamond kuliko Harmonize. Je, una bifu lolote na Harmonize ambalo linakufanya wewe usimpe mkono, ukiangalia wote ni vijana na wote mnapambana?
Mimi Harmonize sina ugomvi naye, na hata Diamond sina ugomvi naye, na hata siku moja mimi sijai kukutana na Diamond. Yaani hivi sura kwa sura sijai kukutana naye, lakini Harmonize nishai kukutana naye. Kwa hiyo sina hata bifu naye.
Lakini mbona posti zinazidi, ni kama ni umposti sana hivi Harmonize?
Wewe ushawahi kuona katika page ya Harmonize kamposti Manfongo?
Hapana, sijawahi.
Ya basi ndio hivyo, yeye akiniposti na mimi nitamposti.
Kwa atakaye kuposti unamrudishia posti.
Ya.
Da, hiyo ni balaa. Okay, haina noma. Ah, haina noma. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunasubiria nyimbo ambao na Mr Blue. Je, tunaona kwamba wasanii wameanza kuachia EP pamoja na album. Wewe kama Manfongo, tutarajie nini kutoka kwako?
Ya mimi kwa EP nilishaachia tayari na inafanya vizuri mtandaoni, na kuna kazi nyingi zipo mule, niliachia kazi 5. Kwa ina maana kila kitu waga naanzaga mimi afu wengine wanafuatia. Yaani mimi ni kama nawafundisha, bwana tufanyeni hivi tufanye hivi. Kwa hiyo wategemee vitu vikubwa katika mwaka huu. Mwaka umeshapinduka na tayari sasa hivi huu ni mwezi wa 3 naenda mwezi wa 4. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anatupa uhai. Umeona bwana. Kwa hiyo kinachojiri ni kuachia kazi, nao wadau wangu ndo ambao wanaosupport mziki wangu tangia nilipotoka Uswahilini hadi tunakuja kusapotiwa na media tofauti tofauti. Kwa hiyo nawapenda sana, waendelee kunisupport na wasapoti wasanii wote wa Singeli kwa sababu bila wao hatuwezi tukafanya lolote.
Okay, ilikuwa na bifu, mlikuwa mna bifu wewe na Sholomwamba, si ndio? Lakini nimeona kama imezimika zimika hivi. Hivi tunataka kujua, maana mmetuacha heng heng kwamba tayari mko washikaji au bado bifu linaendelea, lakini ile bifu la chini la chini lile.
Mimi sina bifu na mtu mbona?
Kweli?
Kweli sina bifu na mtu.
Wanangu, inakumbukwa kwamba ulisema kwamba Sholomwamba aache kupewa na nilia zile collaboration, atoe nyimbo yake mwenyewe ili azidi kuendelea mbele. Hapo hapo inaanza, yani ilikuwa inatoa tafsija kama bado yani humkubali, kuna libifu bifu fulani linaendelea japo kama ni alionekana onekana hivi.
Mimi Sholo ndugu yangu tumekaa wote. Kwanza mimi mara kwanza nilikuwa DJ wake. Umeona bwana, hadi kuja kuimba, umeona. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimejifundisha, naye kajifundisha vitu vingi kupitia mimi, na mimi nimejifundisha vingi kupitia yeye. Umeona katika maisha watu na kutengeneza mabifu, kutengeneza nini ni mojawapo kukuza mziki wetu, lakini mimi sina chuki naye. Na ukituangalia mimi na Sholo ni familia kabisa, yani tumetoka mtaa mmoja. Umeona bwana, na ukimwacha Sholomwamba kuna Majidi Migoma. Kwa maana sisi tulikuwa tupo wengi sana ambao tulikuwa tuna support mziki wa Singeli, lakini kuna baadhi wengi sana wamepotea, tumebakia mimi na Sholo. Kwa hiyo hicho ndo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bado tunazidi kuipeperusha bendera yetu ya mziki.
Kwa hiyo bifu hamna, ile pale ilikuwa ni kusupport tu muziki uende.
Ya kama bifu inatengenezwa kwa wadau. Wadau siku zote ndo wanachagua, bwana mimi team Fongo, bwana mimi team Sholo, ndo hao wanaotengeneza mabifu. Na sisi kutengenezeka kwa vile ni mojawapo ya kukuza biashara yetu. Kwa hiyo sio mbaya mtu akisema Fongo na Sholo ana mabifu, kwa hiyo inatengeneza platform nzuri ambayo ya kibiashara kiundani. Kwa hata kama tukisema sisi marafiki, biashara itakuwa nzuri.
Okay, najua tarehe 8 ni siku ambayo inakuwa ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, si ndio? Na tarehe 8 hiyo hiyo Mlima City kutakuwa kuna jambo kubwa. Wewe kama Manfongo, umetuandalia nini sisi kina dada, kina mama kusherehekea vizuri sana siku yetu ya wanawake duniani?
Ya kwa mimi napenda sana siku ya wanawake kwa sababu ni siku moja kubwa sana kwa upande wangu, kwa sababu mwanamke yote kwangu mimi namuona kama mama yangu. Umeona? Kwa yani sijui niseme kitu gani. Ni siku nzuri, siku kubwa, na kwa upande wangu ambayo naichukulia ni siku kubwa zaidi kwa sababu kama angekuwepo marehemu mama, yeye ndo angekuwa malkia wa nguvu kwa upande wangu. Yeah.
Poa, Hamna noma bwana, niseme tu asante kwa kuweza kunipa muda wako kuweza kupiga story, japokuwa nimekuchekesha kidogo lakini haina noma.
Lazima inoge kidogo, unichekeshe chekeshe kidogo.
Okay, jamani, mimi ni Alin German na hapa nilikuwa na MANFONGO. Tumepiga story mbalimbali, lakini niseme tu tunaendelea kufuatilia na watu wengine. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Tupo comment yako kwenye DSJ TV. I'm out like this.
You are watching DSJ TV, The Courage Television.